Ukamataji salama, kwa sababu kitendo cha kumuua huenda kingepelekea kupoteza baadhi ya ushahidi wa nani anashirikiana nao na wizi ungeendelea kuwepo. Lakini madam kwa sasa hivi yuko hai, tunaamini tutaondoka naye pia ili akaoneshe ushirikiano kutuonesha wezi ni wakina nani. Ubaya una mwisho. Kama ataamua kuwa ndio uwe mwisho wake wa ubaya leo kwa kuokoa maisha yake, alafu awe mtu mwema, ni yeye kutuonesha ushirikiano, wezi wa kuwa Wezi wa kuwa wapi.
Uko wapi?
Tofauti na hivyo ataendelea kuteseka.
Kuna kijana mwingine wameshirikiana huko wawili hapo. Mmoja amekufa.
Kijana huko mbele.
Huyo ni kama shahidi. Ukimsikiliza ni shahidi.
Huyo alibebwa kubeba. Huyo ni bodaboda.
Sio
bodaboda, alikuja kushikilia bwana.
Yaani taarifa atoe maelezo yake.
Anasema hivi,
huyo alimchukua huyo akajieleza, wewe mwambie ajieleze mwenyewe. Dani, mwambie akujieleze mwenyewe upate pointi. Kwa sababu sio nyamazeni, ajieleze mwenyewe.
Alinichukua pale nyumbani akaniambia twende la wake kuna nguruwe tunaenda kupakia. Tukaja, tulipofika hapa akaniacha hapa. Yeye akaenda kwenye ile nyumba kule. Kidogo akarudi akaniambia sogeza pikipiki weka pale. Nikasogeza nikaweka pale, mimi nikazima pale nimekaa juu ya pikipiki. Huyo mama mwenye nguruwe alipokuja akampata huyu baba hapa. Huyu baba akamwambia huyu baba, mbona unaona kule nguruwe yangu inaibiwa afu imeshafungwa? Huyu baba ndo akanifuata akaniambia, kijana uje chukua nini huku? Nikamwambia kuna nimekuja na jamaa anachinja nguruwe, akaniambia nimsubiri hapa kuna nguruwe tunabeba. Huyu baba ndo akaniambia, kijana, huku unajua kufa ni saa dakika moja kwa kubeba kitu ambacho ni cha wizi au ufahamu. Nikamwambia mzee, mimi sijui, ameniambia tuje nimshikilie atanipa hela yangu. Ndio mzee akaniambia sasa pikipiki napeleka wapi? Kwenye kijijini. Huko ofisini kijijini. Mpaka niweka hapa chini. Mpaka huyo hapa akasema ametoa 200,000. Sasa mimi nashangaa mbona huku nimekuja tena nakamatwa mimi.
Sasa wewe utakuwa shahidi.
Wewe ni shahidi. Kwa maelezo yake ni shahidi.
Wewe utakuwa shahidi. Wewe utakuwa shahidi.
Na unyoroshe maneno usilete pinda pinda sababu.
Wale walienda kufunga nguruwe kwenye banda ni huyu.
Mara mimi kaniacha hapa, yeye kaenda kule. Sasa na kule kwenye nyumba kule huyo anasema sasa nani kaenda kule.
Kwa basi angemuonyesha KV.
Jamani mume wangu. Ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na watoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi.
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.